Hebu nieleze siri ya mafanikio yako. Umekuwaje mpaka umekuwa mwanafunzi wa kwanza kitaifa? Nini kimekusaidia?
Siri ya kwanza of course ni kumwomba Mungu, kumtanguliza Mungu mbele, lakini hiyo imetokana na kusoma sana.
Mm.
Nilijitahidi kweli kusoma sana, ushirikiano na wenzangu. Ndiyo, kuna kitu nilikuwa nafahamu, lakini kingine nilikuwa sijui, nauliza kwa wenzangu.
Mm.
Vile vile kuwasikiliza walimu. Walimu wa Mzumbe kwa kweli walitutrain vizuri jinsi ya kujibu na kujiamini kwenye chumba cha mtihani.
Mm.
Kwa hiyo kwa kweli walimu nawashukuru sana.
Mm.
Lakini muda wa kujisomea nilijitahidi kweli kutumia muda wangu vizuri kwenye kusoma. Wakati wa likizo nilikuwa narudia pale nilipokuwa nashindwa shuleni, pengine naenda nasoma mbele zaidi ili walimu wakija kufundisha niwe naelewa ni nini kinaendelea.
Mm. Mm. Ah, okay.
Kufanya mazoezi ya kutosha, nilijitahidi kutafuta mitihani mingi. Mitihani mingi nilikuwa napitia, kufanya masahihisho sehemu labda nikikosea naenda nauliza wenzangu au napeleka hadi kwa walimu.
Mm.
Vile vile kwenye chumba cha mtihani nilijitahidi kumtanguliza Mungu sana na kutulia. Ile panicking nilikuwa sina kabisa. Nilikuwa naamini kwamba ukisoma vizuri tu lazima utapata cha kujibu. Kwa hiyo nilikuwa nikiona kweli labda ile nalifahamu najibu vizuri.
Mm.
Kuna wazazi wangu of course walijitahidi kweli kunisupport, kunihimiza.
Mm.
Popote nilipokuwa nakwama nilikuwa naomba na wananiambia niendelee kujitahidi.
Mm.
Hata ndugu zangu vivyo walikuwa wananitia moyo, walikuwa wananitia moyo kwamba though advance ni ngumu, lakini ukiweka nguvu za ziada utafanya vizuri.
Mm.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli, na lazima mtu usome, lazima mtu usome na ufanye kazi kwa bidii yake.
Wewe unataka kusoma masomo gani chuo na labda una mpango wa kusoma chuo gani?
Ndoto yangu kubwa ni kuwa daktari.
Mm.
Kwa hapa Tanzania chuo ninachokipenda ni Muhimbili, lakini hata nikipata ufadhili wa kusoma nje niko tayari ili kuweza kusaidia jamii ya Tanzania.
Mm. Mm.
Niko tayari hata kusoma nje, lakini kwa hapa Tanzania nakipenda sana chuo cha Muhimbili.
Kwa hiyo ndoto yako kubwa ni kuja kuwa daktari.
Kuja kwa daktari Mungu akipenda. Nilikuwa ninapenda sana PCB, especially chemistry and biology.
Mm.
Ya hata nilivyomaliza ile form 4 pale Tabora Boys niliweza kutunukiwa hivyo vyeti vya kemia na biology, na selection za form 5 zilivyotoka nilichagua PCB Mzumbe.
Mm.
PCB nilikuwa naipenda kutokana na lengo langu la kuwa daktari.
Mm.
Kwa wanafunzi ambao bado wanaendelea kusoma, wajitahidi kusoma kwa juhudi kubwa, vivyo wajitahidi kushirikiana, especially hao advanced.
Eh. Mm.
Yani ni kwamba vitu ni vingi mno, yani wewe kama wewe mmoja haiwezekani ukavimaster.
Mm.
Inahitaji ile ku cooperate, yani inabidi mcooperate, mfanye maswali ya kutosha.
Mm.
Leo unavyofanya maswali ya kutosha ndio leo una become best.
Mm.